Tulikosea usajili toka mwanzo, kwa hiyo huwezi kwa haraka haraka ukaziba ukaziba halafu ikawa ina kiwango cha hali ya juu kwa kuzibaziba watu ambao hawakufanya pamoja.
Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kupitia kwa mjumbe wa kudumu wa heshima Tobias Lingalangala ambaye amekiri wazi kabisa kwamba usajili ambao waliufanya Young Africans haujakidhi vigezo kwa maana ya kuwasaidia ama kuifanya timu hiyo kuweza kufanya vizuri, na ndiyo ambacho pengine ni chanzo cha timu hiyo kushindwa kupata matokeo ya ushindi kwenye baadhi ya michezo ambayo wameicheza, na kutaka mashabiki na wanachama kwanza kukubali kwamba walishakwisha kukosea kwenye usajili, hicho cha kwanza. Lakini cha pili ni kuweza kujipanga sasa, kuweza kusubiri dirisha kubwa la usajili litakavyofunguliwa ama litakapokuwa limeanza kufanya kazi, basi kwa ajili ya kuweza kutazama ni kina nani ambao sasa wanaweza wakasajiliwa ama kina nani ambao wanaweza wakaongezwa kwa ajili ya kuweza kuleta matokeo ama kwa ajili ya kuweza kuipa timu hiyo matokeo kwenye michezo ambayo watakuwa wanaicheza. Amezungumza hayo kwenye mahojiano maalum Tobias Lingalangala na kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho anakiona, na ukizingatia pia ni miongoni mwa watu ambao wako ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Kwanza ni mjumbe wa kudumu wa klabu ya soka ya Young Africans, lakini pia alipewa ujumbe huo pamoja na heshima yake juu, kwa maana ni kwamba ni mtu ambaye hatakuja kuondoka kwenye hicho kitengo ama hawezi kuondolewa kwenye hayo madaraka ambayo yupo kwa sasa. Moja kwa moja kupitia Voice Kitaa TV, Tobias Lingalangala anazungumza hapa kiundani zaidi kuhusiana na makosa ama kuhusiana na kile ambacho kimekwisha kukosewa ndani ya kikosi cha Young Africans na kipi sasa kiweze kufanyika ili kuweza kuleta mabadiliko ama kuweza kuifanya sasa timu kuweza kurejea kwenye hali yake ama kuwa kwenye ule ushindani ambao watu wamezoea kuiona Young Africans. Tobias Lingalangala huyo hapa moja kwa moja kupitia Voice Kitaa TV.
Mpira ni science tofauti na chai au chumvi. Ikipungua unaweka hivi nyingine, unakoroga inakuwa sawa. Mpira ni science, inabidi maandalizi. Tulishakosea usajili toka mwanzo, kwa hiyo huwezi kwa haraka haraka ukaziba ukaziba halafu ikawa ina kiwango cha hali ya juu kwa kuzibaziba watu ambao hawakufanya pamoja. Sasa hivi itabidi mtuvumilie tu tuende kwa staili hiyo, lakini tutakapofika kwenye usajili mkuu naamini tutafanya vizuri zaidi. Huu ujumbe wa heshima unatokana na kwamba unafahamu wakina Mzee Katundu, wakina mama yangu Fatma Karume, wale ni watu wazima sana. Sasa kila siku vijana ndio wenye kila kitu. Sasa ukija kwenye Yanga kuna vijana wengi na wageni wengi. Kwa hiyo hata nilipokuwa naomba jamani, hebu naomba nipumzike, walikuwa wanasema hapana, tunakuteua wewe kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi tunakuwa hatuvijui, hakuna safari ambayo haiendi na mzee. Kwa hiyo ndicho hicho kilichowavutia na.
Kijua bana ulipokosea kuna raha pia, na hii inaonyesha wazi kabisa sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba havikwenda sawa ama havikuwa sawa kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kimeendelea kushindwa kupata matokeo mazuri ama kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye baadhi ya michezo ambayo wameicheza. Young Africans ambayo inakabiliwa na ratiba ngumu mbele yao, wakianza na mchezo dhidi ya Gwambina Football Club, mchezo ambao utakuwa ni wa kombe la Azam Federation Cup ambao utapigwa siku ya kesho, nazungumzia Jumatano majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki kwenye dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na baada ya hapo watakuwa na mchezo dhidi ya Alliance Football Club ambao watakuja na wenyewe ama wataifuata Young Africans hapa jijini Dar es Salaam kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi ambao unatarajiwa kuweza kuchezwa siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 katika uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Wababe hao wamebakiza dakika 180 kabla ya kuweza kukutana kwenye mchezo huo wa Young Africans na Simba, ambako Young Africans atakuwa mwenyeji kwenye mchezo wa kwanza ulipigwa hapa hapa Taifa Januari 4 Zungumzia tarehe 4 ya mwezi wa kwanza, Simba iliweza kulazimisha sare ya kufungana mabao 2-2, mabao ya Mohamed Isa Mobanka, Mapinduzi Balama Kipenseli, ambayo iliweza kufungwa kwa upande wa Young Africans. Young Africans ambayo imepoteza tena ama imeshindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja Mkwakwani, imebakiza mechi mbili sawa na dakika 180 kabla ya kuweza kukutana na Simba ambao nao wamebakiwa na michezo miwili ama mechi mbili sawa sawa na dakika hizo hizo ambazo Young Africans wanazo ambazo ni za michezo ya ligi kuu. Februari 29 Young Africans itawakaribisha Alliance Football Club ya jijini Mwanza katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa na kumbukumbu ya kuweza kuibamiza ama kuweza kuchukua alama tatu kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza na kushinda mabao 2-1. Kisha itamalizana na Mbao Football Club hawa mafundi, ambapo mchezo huo wa kwanza ama mchezo wa kwanza walivyokutana Young Africans na Mbao Football Club walifanikiwa kuweza kushinda kwa ushindi mwembamba, naweza kusema hivyo, mabao 1-0, mchezo ambao ulipigwa hapo hapo kwenye dimba la CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Kwa upande wa Simba Sports Club, dakika zao 180 walizobakiwa nazo ni mbele ya vijana wa Kinondoni, anazungumzia KMC ambao mchezo utapigwa tarehe 1 ya mwezi wa 3 katika uwanja wa Taifa. Na wa kwanza Simba iliweza kuibamiza KMC mabao 2-0 na mechi 4 ambazo itakutana na Azam Football Club, ambapo pia Simba mchezo wa kwanza ilishinda kwa ushindi mwembamba wa bao 1-0 kwenye mchezo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na kwa mwenendo huu bado Simba inaonekana kuwa bora zaidi kwa sababu imeendelea kuweza kuweka rekodi yake ndani ya ligi kuu Tanzania bara kwa kuwa timu yenye mabao mengi kuliko zote kwa sasa, huku ikiwapoteza kwa mbali zaidi watani wao jadi, azungumzia Young Africans. Simba Sports Club ambayo imefunga mabao 50 kwenye mechi zake 24 ambazo imecheza, huku ikiongoza ligi kwa alama 62 ambazo wameweza kuzivuna kwenye michezo yote 24 ambayo wameicheza. Watani wao jadi na wazungumzia Young Africans wamebakia nyuma na kuachwa licha ya kuwa na michezo miwili mkononi, kwa maana ya viporo ambavyo Young Africans wanavyo vinatajwa pia pengine vinaweza vikaongeza nguvu, lakini kwa Simba inaonekana gari kama limewaka moto hivi, ama gari inawezekana limekolea na limeshika zaidi. Na Young Africans kwenye michezo hiyo ambayo tayari wameshakwisha kuicheza, nazungumzia michezo 22, wamefanikiwa kuweza kufunga mabao 25 na kuweza kujikusanyia alama 41 kibindoni ambazo wanazo mpaka hivi sasa, zimewaweka katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania, na ina deni la alama 21 ili kuweza kuweka mzani sawa kwenye msimamo wa ligi ama kuweza kuwa karibia Simba Sports Club kwenye upande wa mabao. Pia inadaiwa mabao 25 ili kuweza kuweka usawa wa Simba yenye mabao 50 mpaka sasa hivi ambayo wamekwisha kuyafunga ama ambayo wameshakwisha kuyavuna kwenye michezo yao yote ambayo tayari wameshakwisha kuicheza. Sasa kilichobaki ni kuweza kuona namna gani ambavyo wataweza kupambana na tayari Young Africans ambao wameshakwisha kurejea hapa jijini Dar es Salaam baada ya kuweza kucheza na Coastal Union kwenye mchezo ambao walimalizika kwa suluhu ya bila kufungana tarehe 23, nazungumzia juzi siku ya Jumapili ambako walicheza mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa mchezo ulio huo ambao Young Africans ilishindwa kabisa kuweza kupata matokeo ya alama tatu muhimu katika dakika 90 baada ya kuweza kushuka katika dimba la Mkwakwani Stadium. Sasa kesho shughuli iko dhidi ya Gwambina, mchezo wa raundi ya 16 kombe la hatua ya 16 kwenye kombe la shirikisho, naizungumzia Azam Federation Cup. Kwenye mechi mbili alizocheza mwezi Februari, Young Africans imeambulia alama 2 na bao 1 baada ya kuweza kulazimisha sare na Polisi Tanzania na kufungana bao 1-1, na wametoa tena sare nyingine dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga. Kwa hiyo bado wana kazi ya ziada kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana zaidi na kuweza kuongeza ushindani ambao unaonekana sasa hivi kama umepungua, na baadhi ya timu ambazo zinaonekana kuweza sasa kushinda Young Africans ikiwemo Namungo Football Club ambayo iko juu na alama 43, kwa maana imeizidi sasa Young Africans na imesimama katika nafasi ya tatu. Azam Football Club ambayo ipo katika nafasi ya pili na yenyewe wamewazidi tu Namungo alama 2 peke yake. Maana yake ni kwamba kama Azam atapoteza mchezo ambao unafuata halafu Namungo akafanikiwa kuweza kushinda mchezo ambao unafuata, maana yake ni kwamba atafikisha alama 46 ambazo zitamfanya yeye kuweza kupanda mpaka nafasi ya pili na kuweza kumshusha Azam Football Club ambaye ameikalia nafasi hiyo, huku Young Africans akiendelea kupambana kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza akafanya namna. Young Africans mchezo wa ligi kuu watacheza na Alliance na siku ya tarehe 29, na wakifanikiwa kuweza kupata ushindi basi wataongeza alama na kufikisha alama 44 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na alama hizo kama Namungo atafungwa na yeye, maanake ni kwamba atashuka sasa katika nafasi ya tatu na kushuka katika nafasi ya nne. Lakini wakati huo huo Coastal Union inafuatia katika nafasi ya tano ikiwa na alama 39 ambazo umezivuna. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo vita iko hapa kwenye nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne. Lakini kwenye nafasi ya kwanza Simba Sports Club anaonekana kama vita yake inakuwa ndogo, alafu anawaachia sasa vita katika nafasi ya pili na ya tatu, ya nne na ya tano, hapo waweze kuona kwamba ni nani ambaye anaweza kapambana kuweza kupanda juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tusubiri tuweze kuona, michezo bado inaendelea, lakini wiki hii ni wiki ya michezo ya Azam Federation Cup na izungumzia FA ambayo inaendelea. Simba Sports Club leo dimbani dhidi ya Stendi. Tutajua ama tutaona kile ambacho watakifanya Msimbazi ambao wanasema wenyewe sasa hivi wako on fire kweli kweli. Mtazamo wako ni upi? Andike maoni yako juu ya kile ambacho pia umekisikia kutoka kwa Tobias ambaye amezungumzia kuhusiana na usajili ambao waliofanya Young Africans na kusema kwamba lazima wakubali kwamba walikosea ama walifanya usajili ambao unaonekana kabisa huja wasaidia. Kauli ambayo wameitoa Tobias Lingalangala, mjumbe wa kudumu wa heshima kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Kumbuka kusubscribe, kutakia wakati mwema.